Vizuri. KERLYIN, mambo.
Poa sana za kwenu.
Leo umetupigia kijivu kijivu kuanzia juu mpaka chini.
Kawaida unapumzisha jezi. Ya.
Lakini sio kawaida kwa mashabiki wa Yanga kama nyinyi bwana. Shazoea muda wote.
Mimi kama mmenikariri ndo nilivyo yani.
Ndio.
Ya, kwa hiyo sio kila mechi lazima nivae jezi na isapoti klabu yangu kwa namna yoyote ile, sio lazima. Hamna sehemu imeandikwa lazima kuvaa jezi. Yeah.
Hongereni leo hii mnasonga mbele fainali ya Ngao ya Jamii. Mlitarajia haya matokeo?
Kwa mimi nilitarajia kwa sababu zifuatazo. Young Africa tumesumbuka sana na Simba Queens. Anayejua ukweli anajua ukweli. Wametusumbua sana kwenye ligi ya wanawake. Ila baada ya sajili kufanyika na benchi wakamrudisha Edna Lema Mourinho Kitasa, nikasema ai, wameisha.
Lakini Edna alikuwepo hata kipindi kile.
Ogopa mtu katoka kwenda kwenye benchi la ufundi Championship. Ni ligi moja kabla ya Premier League. Anarudi kwenye timu ya wanawake. Niambie kuna nini hapo?
Kuna vitu ambavyo ameenda kuviongeza.
Balaa, yani kuna balaa leo. Simba wakubali kwamba tuliwazidi kila eneo. Wasisingizie vibali. Yaani swala au kusingizia vibali, sawa, kibali kimerudi. Wamefanya nini?
Kipindi cha pili amerudisha goli.
Au wenye vibali, penati wamepata wote, wamekosa.
Penati lakini hainaga mwenyewe KERLYIN, unajua.
Hao ambao walikuwa wanasema hawajapewa vibali, si ndo cream player wao? Penati wamefunga? Penati haina mwenyewe. Lakini cream player anapiga penati kama anapiga faulu. Yaani wakubali Yanga Princess sasa hivi tushawaburuza.
Ndio mechi ya kwanza lakini hii ya ufunguzi wa ligi.
Mimi nakwambia hiyo ya ufunguzi au ya kufungia ligi. This time tushamalizana nao.
Hamhitaji kingine tena.
Yaani kama wanataka watufunge wachukue na sense ya Queen waje wacheze na sisi dabi.
Sia sikapigwa goli 7 sio leo hii mchana jana.
Ndio nakwambia ili waongeze pale ujazo. Waje na sense ya Queen.
Hongereni lakini.
Asante.
Naamini mnakwenda kuchukua kombe lakini JKT kigongo kigumu kile.
Tena tunaongelea JKT wakiwa na senior kocha Esther Chaburuma.
Sio nyepesi.
Namogopa.
Sio nyepesi.
Ni mzuri. Wanagonga kuna pasi fulani. Sasa mimi ili uone Yanga Princess this time ni wakali, nikutane na watu wenye quality kama JKT. Hapo sasa ndo utaona kuna Jumamosi mnakuja kushuhudia fainali tamu ya wanawake haijawahi kutokea kwenye ligi ya Tanzania.
Edna jana alizungumza akasema kwamba kwa kikosi chake anahitaji timu kama Simba Queens ili aweze kujipima ubora wake.
Aliwataka Simba Queens kwa sababu msimu uliopita aliona matokeo. Misimu mingine amecheza nayo wamemchapa sana. Hawa ndo walikuwa wananiweza. Na wataka. Lakini leo ameona kumbe la pili B anawataka JKT.
Ndio. Bwana, kila laheri kuelekea siku ya Jumamosi.
Tumekaa tunaangalia mpira, nikaona mashabiki kweli, yule alosema mashabiki wa Simba wenye akili ni wachache, ni kweli.
Kwa nini?
Wamekaa benchi wanasema kweli hii timu Mgosi hafai, tunamtaka Mgunda. Nikasema mbona ghafla?
Amesajiliwa kocha mpya, sikuna kocha mpya akatangazwa.
Mbona nikasema mbona ghafla? Yaani kwanza mimi nikajiuliza Mgosi anahusikaje hapo kati kuna kocha?
Kocha mpya amekuja sasa hivi ana wiki 2 kama sikosei.
Ndio yule alosema wenye akili ni wachache Simba, mumzingatie yule.
KERLYIN.
Mumzingatie, wenye akili ni wachache. Yule Kisugu alikuwa anapiga kelele hapa, lakini muone anasema bora Mgunda. Na sasa hivi hakuna anayeona thamani ya Mgunda. Wanasemaga kwenye maisha kuna ups and down. Ngoja afike kwenye kipindi cha down.
Atarudi.
Yule Mgunda ni pipi. Hata kibogoyo anaimumunya. Ndo Mgunda.
Bwana KERLYIN, tukiachana na mechi hii ya Simba ambako mmefanikiwa kusonga mbele hatua ya fainali. Kesho mnakwenda kukutana na Pamba, timu ambayo katika michezo 6 yote ya ligi imepoteza. Inakwenda kuwa mechi ya namna gani kwenu? Wengi wakiamini kwamba inaweza kuwa ni mechi nyepesi kwa sababu Pamba hawajapata ushindi hata wakiwa nyumbani kwao. Kwa nini ugenini?
Kwanza niwaambie, mimi ni kati ya mashabiki ambao sijawahi kumdhihaki opponent wangu. Kama sio nyie, nahisi nilishawahi kufanya interview na media wakawa wananiambia mechi dhidi ya KMC. Nikaambia huyu KMC mnamdhihaki kwa sababu katoka kupoteza na Azam. Atakuja kuonyesha mechi nzuri sana dhidi ya Young Africa. Na this time Young Africa imekuwa kama wake up call kwa timu zote zile kwenye ligi. Young Africa sasa hivi iko ubora mara mbili tofauti na msimu uliopita. Kwa kila timu inayokuja kucheza na Young Africa wanajitahidi kujitune at least wawe robo ya ubora wa Young Africa. Ndio maana unakuta kila opponent tunayokutana naye sio kama wanakamia mechi. Kila kocha hataki kupoteza kwa idadi ya mabao mengi kwa Young Africa.
Kwa hiyo wanachofanya wanatumia technique tu za kupunguza idadi ya magoli, lakini quality ya Yanga Africa ni ardhi na mbingu. Alafu swala idadi ya magoli sisi hatuna shida nalo, wawekezaji ndo wana shida nayo.
Kwa hiyo wewe sio mmoja wa wale mashabiki ambao wanadai magoli mengi?
Sijawahi kuwa shabiki ambaye ninataka magoli mengi, kwa sababu swala la magoli mengi ni opponent kuingia kwenye mfumo.
Ndio.
Lakini ukikutana na opponent ambaye unajua kweli huyu amecheza kanionyesha mchezo mgumu na ni mzuri, mimi nasema hongera. Kama juzi nilikuwa mwazi nikasema KMC wamerudi kwenye ubora wao, wametuonyesha mpira mzuri na man of the match alistahili kuwa Tilanso.
Ndio, lakini
Huo ni ukweli, lakini kaenda kwa Shedrack Boka. Hiyo ni maamuzi ya bodi ya ligi. Na Pamba tunaoongelea, hao hao Pamba wamesuluhu na Azam kwao nyumbani kwa Azam juzi tu. Siwezi kuwadhihaki.
Bwana tusogee. Bwana nani tuendelee. Sawa. Ukiachana na suala la goli moja, kile ambacho nakiandika Ally Kamwe mitandaoni kulalamika, unadhani ni wakati sahihi wa kuanza kuzungumza yale yote, lakini pia akifananisha na Simba namna ambavyo Azam wanatreat na namna wanawatreat na namna ambavyo nyinyi pia wanawatreat ni sawa?
Mimi siwezi kuongelea hilo swala. Yeye amesha Ally Kamwe, hatuwezi kujua kwa nini anaongea hivyo. Kashafanya kazi Azam Media. Kwa hiyo huenda anajua kile wanachokifanya ni kosa au sio kosa. Kwa mimi siwezi kuongea chochote.
Lakini ukiangalia unadhani ni sawa?
Siwezi kucomment kuhusiana na hilo tukio. Kila mtu anafanya kitu kwa vile alivyoona. Kwa hiyo narudia, Ally Kamwe ameshaishi kwenye Azam Media. Kwa hiyo anachofanya anakijua anafanya nini. Na kama kuna tofauti anastahili kuongea, ndo afisa habari anasema. Kwa mimi siwezi kucomment chochote.
Tukirudi katika upande wa kuelekea mechi ya kesho, lakini pia eneo la magoli mengi, wachezaji nafasi zinatengenezwa lakini zinashindwa kutumiwa ipasavyo. Unadhani kocha anapaswa kufanya kitu gani zaidi?
Kwa mimi sijaona kwamba tunapoteza nafasi kwa makusudi, hapana.
Ndio, ndio.
Lakini kila opponent unayokutana naye hataki kuruhusu idadi kubwa ya magoli.
Sawa sawa.
Hakuna mtu atacheza backline yake ruhusu aone Aziz Ki anajiandaa kushuti asiweke bamba. Ni uongo. Kwa hiyo kwa mimi siwezi kuingilia majukumu ya benchi la ufundi. All the best kwa wachezaji wangu, all the best kwa squad yote. Lakini kuongelea eti kwamba tunapoteza nafasi, hata mtoto akuzaliwa akatembea, alianza tete, kwanza alitambaa, akanyanyukia meza, then akaondoka. Kwa hiyo hata hii Yanga wanaweke bei, sisi tunawaambia waendelee. Kuna kitu kimeandaliwa. Si kusema ni kwa ajili ya dabi. Kuna mtu ataingia kwenye mfumo wa Gamondi atapigwa 6 na watasema tumemnunua refa.
Lakini ushindi wa magoli mengi tushawazoea Yanga.
Sisi ndo narudi kwenye wawekezaji. Nyie mmezoea Yanga Africa msimu uliopita imewapa sana pesa, yani imewapa sana pesa wawekezaji. Lakini this time Yanga Africa tunafanya kwa vile tunavyoweza, na narudia, Yanga Africa ina ubora mara mbili ya msimu uliopita. Hakuna opponent atakayekubali kuja kichwa kichwa kucheza na Yanga Africa. Ken Gold wale walipoteza takriban michezo 4 mfululizo. Yanga Africa tumeenda kuambulia goli 1 na point 3 kwao. Hawakuwahi kucheza vile wanavyocheza, lakini kocha alijitune at least robo ya kiwango cha Yanga Africa. Na siku zote ukikutana na opponent kaonyesha ubora, unatakiwa uappreciate. Ndo anachofanya opponent wetu. Ken Gold nilo appreciate. Though kulikuwa na jitihada mchezaji mmoja mmoja. KMC vile vile, hata Pamba siendi uwanjani nikiwa naenda kushinda magoli 10 au 5. Mimi nitaongea baada ya dakika 90, lakini point 3 lazima kwa Pamba.
Nikushukuru.
Na ni angalizo. Sasa hivi hausikii kelele GSM sijui anafadhili timu 7. Sasa hivi hakuna.
Pamba wamegoma kuvaa jezi kule.
Tulia.
Mashabiki wa Simba.
Sasa hivi hapa hakuna hizo GSM sijui nini. Yanga ikishaanza kufunga 6 utasikia GSM ile tawi lao kwa sababu anavalishwa na nani?
Kuna
Kwa sababu nani? Ngoja na tunaenda kwa fact. Tukishaanza kupiga zile kurudi kwenye fomu yetu utasikia GSM hapa ameweka hela. GSM sasa ni angalizo. Tukirudi kwenye mfumo, kelele zao wakimbilie huko Kisutu. Tutaki kelele kwenye mic, wakimbilie Kisutu. Hii Yanga Africa hatutaki kuielezea kwenye mic, sisi tunajielezea kwenye picha.
Ndio.
Asante.
Sawa sawa, asante.
Bwana, umesikia madini lakini?